I'm telling you.
Amenitendea Emanueli, amenitendea,
Amenibariki, amenibariki, amenibariki mimi, amenibariki.
amenibariki, amenibariki Emanueli. Hey, mama ya Steve.
Welcome.
Asante mama, habari ya leo?
Mzuri mzuri kabisa.
Tumefurahi kukuona.
Nimefurahi sana. Mimi naitwa Ann Ouda. Mimi ndio mama ya Stephen Ouda huyu. Sasa mimi nimefurahi sana. Wakati huyu kijana alikuwa anagonjeka, nilikuwa na huzuni, huzuni kubwa. Na kitu kizuri, nimejua Mungu yangu. Chochote nilikuwa nafanya, nilikuwa naweka Mungu mbele, nikijua ni Mungu mwenye hana aibu. He's always doing good.
Naitwa Stephen Odura Ouda, niko na 44 years, natoka Siaya County. Mimi ni cancer warrior. Usaidizi sana nilipewa na Sister Pamela Were, nikafanyiwa kila kitu huko, nashukuru Mungu sana. Sasa ile kitu naweza ambia wenzangu, naweza wahimiza ya kwamba hii ugonjwa inaweza shika mpaka wanaume, hii ugonjwa ya saratani. Sasa in case unaweza hisi kuna uvimbe yoyote kwa kifua, unaweza enda ufanyiwe screening ili mambo yako ijulikane mapema. Mambo yako ikijulikana mapema, unaweza pata matibabu mapema, na ukizidi kukaa nayo sana, unaweza kuwa na shida baadaye. Sasa hiyo ndio kitu naweza wahimiza wenzangu.
Kijana akienda alikuwa mahututi kabisa, na passenger mwenye alikaa next to ndiye alikuwa mtu yake mpaka wakati alirudi. Alikuwa akimtembelea, alimhurumia kumuuliza, na we unatembea tu peke yako, utafika namna gani? Aa, wacha tu mimi niende, naishi na mama yangu, na huko ni mbali, hawezi kunipeleka na transport pia hakuna. Sasa huyo mtu hata mimi namshukuru Mungu ambariki sana. Alitembelea yeye, alimtembelea na saa zingine ananipigia hata simu, nilikuwa kwa kijana yako nikamkuta hivi na hivi. Nasema Mungu tu atakubariki kijana yangu.
Chemotherapy nilitumia cycle 6 nikamaliza. Vile nilimaliza sasa nilikuwa nikienda check up, hadi saa hizi bado huwa naenda check up. Sasa CT scan pia nilifanyiwa mwezi wa 5 2019, tena yafuatayo itafanyiwa mwezi wa kwanza 2021. Sasa nimeshukuru Mungu sana kwa kunitendea wema, niko mzima saa hizi, naweza ongea na watu wangu. Kitambo watu walikuwa wananidharau, hata kuna mwenye alikuwa anasonga karibu na mimi. Saa hizi watu wanakuja kwangu wakichekacheka, na kitambo walikuwa wanaambia madhati, huyu kijana wako vile ulimpeleka Eldoret, utaenda umchukue huko kama yeye ni maiti. Hadi nikiwa hospitali madhe alikuwa anaulizwa ati maiti ataletwa lini. Vile nilirudi nyumbani watu walishangaa sana, mpaka saa hizi wanapatia mamangu heshima ya mbele kabisa. Nimeshukuru. Sasa wenzangu wenye wako kama mimi, hii ugonjwa si ugonjwa ya kuua, but tunaweza ishi nao. Siku yake ya kuisha pia inaweza fika, but ile kitu naweza waambia kama wenzangu wenye wako na shida kama hii yenye nilipitia, muwe na roho ngumu, mkipata nafasi, ile kitu naweza waambia mjaribu, watawatendea wema chenye walinitendea. Asanteni sana na Mungu awe na nyinyi. Shukran.